Former MP of Bumula.
Ndugu yangu Daktari Boni Khalwale, otibishie omulosi wo nende bechile kamasika bosi nabakhesya mulembe. Mulembe lundi. Mulembe mia.
Mia mia.
Mulembe te.
Te te.
Vile daktari amesema, kwa jina anaitwa Daktari Bifwoli Wakoli. Kwanza nilisomea hapa Kakamega katika shule ya Mtakatifu Petro Seminario hapa Mukumu. Nilitakiwa niwe padri, lakini vile unajua Wakatoliki hawezi oa, na vile mnaniangalia singekuwa padri mzuri. Kwa hivyo mimi nikakata kona. Kwanza kwa niaba yangu na kwa niaba ya timu Wanyonyi ambaye haiko hapa, nataka kuleta rambirambi kwa rafiki Daktari Boni Khalwale kwa kumpoteza bibi yako mpendwa. Na ya pili, nataka kuwaambia mandugu zangu ambaye tuliwasaidia, msitumiwe. Kwanza mmepika kijana yetu Asosi, tukanyamaza. Saa hii mmerudia, mmetumwa mkapika Sifuna. Hii shida yenu ni nini? Si mchukue pesa na muende mkate kona. I condemn politics of hooliganism. It is not politics. Me and Khalwale, we used to do politics. Kwanza tulianza Ford Kenya na yeye, tukaingia bunge na yeye, ni rafiki yangu. Hata singine, wakati mwingine ukaenda kwa Ruto, mimi sikuenda huko, lakini tukaendelea kuwa marafiki, si ndio? Ndio mmeona nimekuja kuomboleza kifo cha bibi yake. Kwa hivyo sisi, na huyu Atwoli alioa dada yangu huyu, na tena ameoa mtoto yangu, ako na bibi wawili Bukusu. Sasa mama nende senje babukusu babeyanga sabu bimbawo ta. Oyo kacha khunyosia sengewe kama kumba na mwesini. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie mukhwasi Atwoli nosima olekha omwana Sifuna sibala syayanjile achabe president wa sita wa Kenya. Nabo bosi basakhulu Baluya, wazee wa Luhya ambaye hawataki vijana wa wenzao bahati, mimi nawaomba mkuje tushirikiane, tuwape hawa watoto baraka, waende watafute ili wawe viongozi wazuri. Kazi yetu, mimi nakwambia Sifuna, vile nilikuambia unaenda kuwa rais, your journey is unstoppable. You are going to be the next president of the Republic of Kenya, and may God bless you.
Thank you. Makofi kwa mzee Wakoli. Thank you. Alafu nachukua kijana yangu Mheshimiwa Kizito, just one word because of pressure of time, the priests have to go and bury mama.
Bana beru mirembe. Mule balamu. Mheshimiwa Boni Khalwale mbola pole khumalika manda njili kulumbole Sifuna alizanga n'ubwami, Sifuna alizanga n'ubwami.
Khonyane bosi mulugendo nuburuchi.
Sifuna alizanga Sifuna alizanga.
Nuburuji.
Sifuna alizanga.
Nuburuji hambi kukhonyane bosi muluchendo.
Sasa nataka nimesikia Khalwale akiongea kwa mambo ya sisi kugawanywa. Sisi na Wajaluo tumefanya kazi pamoja sana. Na Masinde alikuwa Elijah Masinde alituambia kwamba uongozi wa Mluhya utatoka Nyanza. Na Raila alileta, akaleta, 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 akafikisha hapa. Sasa alichagua Sifuna na Sifuna ndio atakuwa rais wa Kenya. Na hawa watu wa Homa Bay ni watu wetu. Kama Gladys Wanga hataki Sifuna aongee na watu wa Homa Bay, awaambie wakae nyumbani. Sio kumpiga vita. Na ndugu yangu Kajwang', rafiki yangu sana, tumetembea na yeye. Nataka uende kule mchukue Gladys Wanga, mumempeleke kwa mahabara, muone kama ni mwanamke kweli. Kwa sababu mwanamke hawezi piga mtoto ya mwenzake. Anataka kutulia Sifuna. Hata kama Sifuna ni mbwa ana wenyewe. Katika rio, hata kama Sifuna ni mbwa ana wenyewe. Nataka ijulikane sisi Waluhya sasa, Sifuna nataka usikie, hatutaki kuwa deputy president. Hiyo akina Oparanya wanatangatanga wakisema sisi tunataka kuwa rais. Tumekuwa na deputy president mara tatu, hakuna kitu tumepata. Sasa tunataka tukuwe na rais. Mheshimiwa Sifuna, hawa ni Wakakamega. Hii ni subtribe ya Kakamega inaitwa Wakakamega. Na Wakakamega na vida kuna biso. Kashikari kario. We are 700,000 people. Na mimi kwa vile mtu hajasema nataka kuwa chairman, Lwandi mundu mwisuka ninzi chairman wa Kakamega sasa.
Haya.
Nataka kuleta Kakamega pamoja, kura ngapi? Mia elfu, tuko 700,000. Waluhya kwanza, Wakakamega.
1 million.
Bantu beru barulanga Shinyalu nende Ikolomani. Ikolomani khandi khuli Kakamega khuli Likuyani. Katika we are all over. Na sisi tunauliza kitu kimoja peke yake. Tunaomba kiti cha ugavana wa Kakamega. Na hapo sisi hatutaki mchezo. Tumeamua ni Boni Khalwale. Mnaniunga mkono? Mnaniunga mkono? Mnaniunga mkono? Shikari kario. Na Waluhya ambao wako hapa, wako ndani ya ODM, Chairman Barasa, Sifuna akipigwa hujaongea. Washinali hujaongea. Wale watu wetu hawajaongea. Sasa nyinyi mliungana na wale wakora kupiga Sifuna. I'm challenging you to come out and speak. Na mseme kwamba hawa watu wamefanya makosa. Na tutaki mahusiano kati yetu na Wajaluo yaharibike. Wajaluo tumeunga mkono mara mingi. Sasa huu ni wakati wetu, nyinyi mtuunge mkono. Shikari kario. Mrio mna asante.
Thank you Mheshimiwa. Lisamla, kabla nikuchukue nikupatie, hebu tumsikize ndugu yetu Wafula wa Mnyinyi.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Boni Khalwale, nimekuja hapa kama rafiki. Huyu Mama Gloria tumejuana kitambo kama Mheshimiwa Khalwale akiwa one of the young aspirants katika Ford Kenya tukiwa pamoja. Na I remember by election ilikuwa hapa, tukakuja tukapambana na yeye mpaka tukashinda, na tulikuwa tunakuja mama akitupatia chakula. So wakati nilipata habari nilimtumia Boni ujumbe, lakini nikasema nikuje hapa nilete rambirambi kwa niaba yangu mwenyewe na family yangu na watu wa Kanduyi wale nimewakilisha tukiwa na Boni Khalwale. Tunaomba Mungu awapatie nguvu na mama aende salama. Nataka niseme vitu viwili. Ya kwanza ni mambo ya kura. Sisi jamii ya Mulembe tumeamua zote kwa kauli moja kwamba mtoto wetu Sifuna ndiye anaenda kuwa rais wa Kenya come next year 2027. Hiyo haitafanyika, sikizani mimi. Hiyo haitafanyika kama hatutajiandikisha kupiga kura Na tujitokeze mwaka ujao mwezi wa 8, kura yote tupigie Sifuna. Basebe bamanyire bubwami niko kakila nibo barura bape kura bosi khande bana banuna bosi. Kwa hivyo tushirikiane pamoja, tusaidie wale hawajashika kura washike kura na tupatie Sifuna hiyo kura yote. Jambo la pili, tumeona watu wa broad based wakishambulia Rais Uhuru Kenyatta. Mimi najua nchi kama Marekani ndio demokrasia kubwa sana ulimwengu mzima. Tumeona marais wa Amerika Bill Clinton na ya juzi kabisa Barack Obama akisimama akisema candidate wake ni Kamala Harris. Bandi no kwamulanga kuli Kamala nga mjumbe ali Kakamega eno. Lakini ndio Kamala Harris. Huko ni America, the largest democracy in the world. Na Barack Obama, former president, anasema Kamala Harris. There is nothing wrong Uhuru Kenyatta saying fulani ndio candidate wangu. Na mimi nataka atangaze kesho yeye anaunga Sifuna mkono. Asiogope hata kidogo, kwa sababu ni haki yake ya katiba, haki yake ni demokrasia inakubali. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema. Ne khusaya abandu befwe khuwambana alala khukhafukililakho e group epinga Sifuna tawe. Murio muno, Nyasaye abalindeko. Thank you.
Asante sana waheshimiwa, I am pressed for time. Tulipokuwa tunazungumza Wamalwa wameingia na vile vile Mama Consolata wa Kwabubi vile vile nominated senator ameingia. So